Ndo huyo unamwona akiwa na miwani, Mapiano Boy, lakini pia Luka Kweli Jesus Moloko, Farid Mussa, hao ni baadhi ya wachezaji nyota kabisa wa kikosi cha klabu ya Yanga ambao watakuwa wanaelekea. Huyo ndo Makudubela Mapiano Boy, unaweza kumtazama. Huyo ndo Makudubela akiwa sehemu ya msafara huu wa kuelekea kisiwani Zanzibar, ambako ndipo kuna mashindano makubwa, mashindano ya Mapinduzi Cup. Lakini nitaangalia namna ambavyo unaweza kupata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji wale ambao wapo kwenye hii safari, lakini pia baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga, hasa wale upande wa digital ama wale upande wa mass communication. Tutaangalia namna ambavyo tunaweza kuzungumza. Unamjua Max Nzengeli mwenyewe discipline master, mchezaji ambaye dakika 90 za uwanjani anakuwa amechomekea bila kuchomolea t-shirt yake ama jezi, na yeye huyu hapo pia akiwa sehemu hii. Kwa ukaribu kabisa nataka uone baadhi hichi kinachoendelea, lakini uzuri ni kwamba kizuri ni kwamba wachezaji wa klabu Yanga wanaonekana wana furaha na wanaonekana wako tayari kwa ajili ya mashindano. Kizuri mashindano mwaka huu ama msimu huu ya Mapinduzi Cup, timu kubwa, nikizungumza Simba na Yanga, wanaonekana wameshusha vyuma vitupu, sio kama ambavyo misimu mingine wamekuwa wakipeleka vikosi vya pili ama baadhi ya nyota wakiwa hawajumuishi. Lakini namuona Master Gamondi hapa yuko kamili na timu ya kikosi cha kwanza. Max Nzengeli ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, lakini pia unaweza kuona Msheri goalkeeper wa klabu ya Yanga naye pia yuko kwenye boti, lakini Ngushi nimekutajia yupo hapa, Dennis Nkane, lakini pia Makudubela nyota wa klabu ya Yanga ambaye huyu ni raia wa nchi ya Afrika Kusini ama South Africa ama kule kwa mzee Madiba. Na hii ni safari ambayo tunaianza hapa Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Hii ni Lokoma TV ambayo tutakuwa tunakujuza kila kitu kuanzia hapa tulipo saizi bandari salama, ikiwa maanisha kwamba tuko kwenye bandari ya Dar es Salaam. Muda sio muda itakuwa safari inaanza kuelekea kwenye ardhi ya mama Kizimkazi, na hapa ipo tunakwenda kushuhudia uwanja mpya kabisa wa Amani. Tutaenda kushuhudia nyota wakubwa wa kikosi cha klabu Yanga akiwa wanakwenda kufanya vitu vyao. Haiji mara nyingi, hii inapatikana kwa kila mwaka mara moja tu, na nikuibie siri tu, mashindano haya tayari yamekwisha kuanza na tumeshuhudia hapo siku ya jana Singida Fountain Gate wakifanya mauaji ya kimbari kwa kumpasua mtu goli 4-1, lakini tumeshuhudia klabu ya Yanga wao kesho siku ya Jumapili watakuwa wanakipiga pale pale katika uwanja wa Amani. Lakini watani zao wa jadi klabu ya Simba, kwa taarifa za chini chini ni kwamba na wao safari ya kuelekea kisiwani kwa mama Kizimkazi itakuwa inafanyika kesho. Hivyo na wao pia sisi tukiwa kule kule kisiwani tutawapokea, lakini sisi kama Lokoma tuna bahati ya kuondoka pamoja na nyota wa klabu ya Yanga. Lakini sio hivyo pia nataka umuone kwa mbali, nataka umuone kwa mbali Clement Mzize, lakini pia nataka umuone Clement Mzize akiwa na kofia, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia baadhi ya nyota ambao tegemezi ambao Januari chini ya ICT ya Cote d'Ivoire kuwania kwenda kwenye tembo za Tembo kushuhudia mashindano ya AFCON ya 2023 ambayo yanafanyika 2024, kwa sababu tu 2023 ilishindikana kutokana na masuala ya COVID. Hao ni nyota, lakini ukimwangalia pale alipo Clement, huyu hapa sasa, huyu ndo Dennis Nkane, nyota mwingine wa kikosi cha Yanga lakini pia ni mzawa. Lakini hii ni kwa uchache tu, nataka nikwambie tutakwenda kukupa kila taarifa, lakini kwa mbali kabisa nataka unionyeshe bahari ilivyonyamaza. Bahari imenyamaza kwa sababu mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara klabu ya Yanga wanataka kuvuka maji kuelekea upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini msafara huu pia umejumuika na wachezaji vijana wa klabu ya Yanga ama wale Yanga B wamejumuishwa pia, ni katika sehemu ya kuwapa uzoefu na uzoefu wa maisha yao ama karia yao ya mchezo wa mpira. Hii ni faida pia kwa timu, lakini pia ni faida pia kwa kocha kupata nafasi ya kugundua kama kuna uhitaji anaweza kumaliza. Huyu ndo Msheri, golikipa mwingine nyota kabisa ambaye kuna future kubwa kwa taifa, magolikipa wazawa ambao bado wapo na wana matumaini makubwa kwenye nchi, moja wapo ni Msheri. Amepata kuitumia klabu ya Mtibwa Sugar kwa ubora mkubwa sana, lakini sasa ni sehemu ya magolikipa wanaoiongoza klabu ya Yanga. Yuko Djigui Diarra, tunajua huyu ni raia wa Mali, lakini pia Metacha Mnata huyu ni Mtanzania mwingine, lakini Msheri yupo pia, umri mdogo na future kubwa. Mimi ni Sike Fred, niko na mwanangu Omari, Omari mtu mbaya, mtu mkali, Omari Kitemo Omi G mwenyewe hapa. Mpaka sasa tunazima gunzi.